Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Tunaanza kabisa kwa kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye katuwezesha kufikia muda kama huu tukiwa bado tupo hai, tukiwa bado tunazimwa pumzi, na walillahi alhamdu, hilo ni jambo likubwa la kumshukuru. Lakini kadhalika tumshukuru Allah kwa neema ya kutufanya sisi kuwa Waislamu. Sala na salam zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, kwa majina ni Hakizimana Musa Pedaya, mwalimu katika shule la Halaqah School. Nimependelea kuzungumzia sawa na video hizo, picha hizo ambazo zinakupitieni mkizishuhudia. Ni video ambazo ni za watoto wetu tunawalea katika shule hili la Halaqah School, mayatima hao ambao mmejikubalisha nyinyi kuwachukulia dhamana ili waweze kuipata elimu, waweze kupata maendeleo kupitia kile wanachokisoma. Lakini haswa sawa na ratiba za Halaqah School, huwa watoto hao wanafika hapa shuleni katika muda wa asubuhi. Wakishafika hapa shuleni katika muda wa asubuhi, kunakuwa animation au kunakuwa mafunzo fulani huwa ambao wanapewa katika nafasi za kuchezea, na pia baada ya hapo kuna kuwepo fursa ya kuweza kuimba wimbo wa taifa na kadhalika wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na baada ya hapo huwa wanajielekeza sasa katika madarasa ili kufuata visomo vyao. Lakini kubwa na la muhimu ni kile ambacho kinatendeka kwao, kama kuwapa riziki, kama kuwapa chakula, kama kuwalishiza. Hili ndio jambo ambalo ni likubwa sana na ndio ambalo linatupa faraja kuona wanapokuwa hapa, masha Allah, wanapata asubuhi chai yao, ima kama ni uji wameandaliwa, alhamdulillah. Hili linawasaidia kwa sababu wengi miongoni mwao wako katika hali duni, hawajiwezi, wanatoka majumbani bila kupata chochote kama kifungua kinywa. Wanapokuwa shuleni hapa wakapata chai au wakapata uji na vitumbua, hii inawasaidia katika ule muda wa mchana au muda wa asubuhi kuweza kufata visomo vizuri, na baada ya hapo wanakwenda mpaka muda wa mchana kwenye saa 5:30 sawa na wanafunzi wa maternelle, na kwenye saa 7 baada salatu dhuhur sawa na wanafunzi wa Ekofo kuweza kupata riziki ya mchana. Kwa kweli tunapenda kuzitoa shukrani za dhati kwenu wafadhili makarimu ambao mnajitolea haswa chakula. Wallahi ni jambo likubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia katika kitabu chake, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Na katika kujitolea chakula wanawalishiza wale maskini, wanawalishiza mafakiri na wengineo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni likubwa sana. Kuwapa chakula watoto hawa ni moja miongoni mwa sababu zinazowafanya kuweza kuendelea vizuri katika visomo vyao, kwa sababu tuambiane ukweli, mtoto anapokuwa hakupata riziki, hakula, anakuwa mdhaifu, njaa inamuuma, hatofuata visomo, atasinzia darasani. Lakini anapokuwa amekunywa chai au uji na saa 6 akapata riziki, ili inakuwa ni jambo ambalo linamfanya anakuwa na shata, anakuwa na yani mwenye kufata visomo, anakuwa ni mwenye kufuatilia yale ambayo anafundishwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunalisapoti sana, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala walipe wafadhili makarimu wanaojitolea chakula hiki kwa ajili ya hawa watoto. Wallahi inafikia watoto hawa, kuna kipindi anakwambia sisi nyumbani huwa hatulagi wali, au anakwambia sisi nyumbani hatunywagi chai, hakuna sukari, hatupati uji, hakuna kitumbua, na hatujui, huenda hata pengine usiku hawali majumbani kwao. Kwa hivyo ile riski ambayo wanaipata hapa, subhanallah, ndio ambayo inawasaidia kulala na asubuhi tena kuamka.
Wengine miongoni mwao hata nyumbani hawapati chakula cha usiku. Kwa hivyo hili ni jambo likubwa sana, kuwapa riski, kuwapa chakula watoto ni jambo ambalo linapendeza, na sisi tunasapoti na tunamwomba Allah awape nguvu wafadhili na makarimu waendelee katika kudumisha jambo hili, mradi huyu Halaqah School iendelee mpaka ifikie katika malengo yake, kuweza kuwatoa watoto ambao watakuja kuwa jamii bora, watakuja kuendeleza jamii iliyokuwa nzuri sawa na taifa letu hili la Burundi pamoja na dini yetu hii tukufu ya Uislamu. Kwa kweli tutapenda kukomea hapa kwa kutoa shukrani zetu nyingi. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na kile mnachokitoa akisajili katika mizani ya mema yenu, na akiandike katika madaftari yenu ya mazuri, na kukutanisheni siku ya Kiyama na yale yote ambayo mliweza kuyatoa kwa ajili yake kwa kuwasaidia watoto haya mayatima. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Mwenyezi Mungu anatuneemesha neema zake usiku na mchana. Pia tuzitaka rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na Waislamu wote ambao walikubali kufuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah tuke miongoni mwao inshallah. Naam, haina budi kutoa shukrani zetu za dhati sawa na mafadhili wetu ambao wamejitolea bila kinyongo kuweza kulea mayatima hawa tunao hapa takriban 150 wanafika hivyo. Hawa watoto kwa kweli sijui niseme kitu gani, sababu maisha yao fasi wanapotoka huwa tukiwatembelea wakati mmoja mmoja ni uchungu. Ndio maana tunasema ya kwamba ili tengo la wakina mama Kiswahili Halaqah, tengo la wakina mama, harakati ambazo mnazifanya kwa kweli Allah kulipeni kila kheri, akufungulieni milango ya riziki, akulindeni misukosuko, akukingie na vijicho. Hiki chakula ambacho mnalishiza hawa watoto kwa kweli alhamdulillah kinawapa fursa, nguvu ya kuweza kusoma, kwa sababu mtoto mdogo anatakiwa apate malezi angaliki mdogo, na hawezi akasoma vizuri kama hajapata chakula, na chakula apate proteine ambayo iko animal, proteine vegetal. Hapo mtoto anakuwa anakuwa mazingira mazuri. Hawa watoto nao hapa kuna wale ambao wengi wao wanategemea chakula hapa shuleni. Akipata alhamdulillah hiyo breakfast asubuhi, apate lunch ya saa 6, na hapo anakuwa amemalizia, atarudi tena kula tena kesho akija shuleni. Nyumbani hakuna kitu. Hiyo ni ziara tuweza kuitembelea utafiti. Wengi wao tumegundua jambo kama vile hilo, wanakula ni hapa shuleni, wakitoka hakuna kitu. Kwa kweli tuseme tu Allah akulipeni kila kheri, Mwenyezi Mungu akuzidishieni mapenzi na mauwezo, mzidi kulea hawa watoto wetu. Pengine tu ningelipendekeza kitu kamoja tu. Hawa watoto wanakula wali, maharage, tunachanga na rengarenga kidogo, tunachanga na shu kidogo, wanapata matunda alhamdulillah. Na wanayo siku moja wanakula ugali, wanayo siku moja wanakula nyama. Allah akikufungulia milango ya riziki sana, ninakusudia Kiswahili Halaqah, tengo la wakina mama, tuweze kuwaongezea kitu kingine kimoja, kama itawezekana siku nyingine moja wapate nyama angalau mara mbili kwa wiki, proteini animal wanakula mara moja nyama. Kama nguvu zikikubali, ala kukurahisishieni, wakipata nyama mara mbili inaweza kuwa ni bora zaidi. Kwa kweli tunakuombea ndio kwa Mwenyezi Mungu Allah azidi kukuhifadhini, Allah akufungie milango ya riziki, mzidi kulea hao watoto. Kwa kweli Allah ndiye mwenye kulipa kwa wao, sio cha kuwalipeni, sababu ni mayatima. Nitaishia tu hapo insha Allah nikisema tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ndaize Tatu, ni mwalimu wa deuxième maternelle kushule la Halaqah School. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutuamsha salama na kuwajibika kwenye kazi. Ama kuhusu shukurani zangu za dhati, ningependa kuwashukuru kina mama wote ambao wanafadhili Kiswahili Halaqah. Tunafurahi na tunajisikia faraja kuona kama kina mama mnaweka nguvu zenu kwenye kusaidia watoto hawa wa yatima. Alhamdulillah rabbil alamin, kila kitu ambacho kinatendeka hapa sawa na uwezo wenu, sawa na riziki ambazo Allah kawajalia. Kwa kweli tunamshukuru Allah, wanafunzi wetu wako vizuri kielimu. Elimu yao inaenda vizuri kwa sababu wanapata chakula, wanapata visomo sawa sawa na vifaa vya shule, wanapata uniform. Alhamdulillah rabbil alamin, wako vizuri kwa kila kitu. Mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kwa hilo. Tunashukuru sana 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 kwa upande wa chakula, sababu watoto, kuna baadhi ya watoto hapa unaona kama hata nyumbani hicho chakula huwa hawakipati, wanafurahishwa na hilo. Wengine huwa wanaambukia hicho chakula cha saa 6, wanarudi tena kula kesho huku huku shuleni. Na kuhusu chakula, mara nyingi asubuhi wao wanapata uji. Tungependelea zaidi inshallah, Mwenyezi Mungu akiwajalia riziki, akiwaongezea kila la kheri upande wa uji, mwasaidie watoto ili wawe wanapata angalau na maziwa limoja kwa wiki, itawasaidia sababu hivyo vitu huwa hawavipati, wanavipatia ni hapa hapa shule. Nyumbani kama gisi mnavyojua ni watoto wa yatima ambao hawapati chochote nyumbani wa ila hapa shuleni. Mashallah, kama kwa wiki wangepata maziwa hiyo ingesaidia, ila Allah akibariki. Na kwenye riziki hiyo hiyo saa 6 mashallah huwa wanakula nyama limoja kwa wiki. Inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia riziki zaidi na zaidi au nguvu zaidi na zaidi, mngepata kuwaongeza nyama mara moja kwa wiki ikawa mara pili, maana wanazila limoja. Mwenyezi Mungu awajalieni kila la kheri, awafungulieni milango ya riziki, awape nguvu na afya ili mpate kuboresha chombo chetu hiki cha Halaqah School. Allah awajalie pepo ya Firdaus inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Vipi hali washe wa Halaqah School na mahajati wa Halaqah School? Si hatujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi za Halaqah School zinaendelea vizuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awaendeleshe, awape riziki huku na kule, awafikishe kwenye malengo yenu, asiwarudishi nyuma, bali awajongeze mbele, mzidi mnaendelea kuendelesha watoto wa yatima. Mtume alisema anakaelea yatima atakuwa pamoja naye katika pepo ya Mwenyezi Mungu kama vidole viwili. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kweli kazi inaendelea vizuri kama gisi mnavyotuona hapa, tunapika, watoto wanakula vizuri, wanaendelea vizuri, wanapata chakula vizuri, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awaweke mbali na moto wa jahannam, awajongeze katika mlango wa Firdaus. Ila mngetutizama kwa jicho la huruma kama gisi mnavyouona moto hivi gisi una nini. Allah awajaze kheri, awafikishe kwenye malengo, mweke bikigo, yani mweke kigo fasi ngambo zote, Burundi, Tanzania, Rwanda, mwe kama Omar Gaddafi. Allah awajaze kheri. Sina zaidi ya hayo mashehe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa majina yako yaliyopitiliza uzuri na sifa zako zilizotakasika kwa upungufu.
Tunakuomba tulindie wafadhili wetu ambao wanatulea sisi mayatima na wawalinde na kila shari. Tunakuomba walipe mema hapa duniani na kesho akhera. Tunakuomba waingize peponi bila hesabu wala adhabu. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.